Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa usiku huu tarehe 25 mwaka 2024 nimeandika barua rasmi kwenda kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujiuzulu nafasi yangu nikiwa waziri wa utalii na mambo ya kale kuanzia leo. Nimefikia uamuzi huu ambao hapa kwetu si rahisi katika utamaduni wetu.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha waziri wa utalii na mambo ya kale wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Simai Mohamed Saidi ametangaza kujiuzuru wadhifa huo. Kupitia video iliyosambaa mitandaoni usiku wa kuamkia leo Januari 26, 2024, Simai amesema amejiuzuru kutokana na alichodaiwa mazingira yasiyo rafiki ya kazi. Simai pia ni mwakilishi wa Tunguu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu na msemaji wa serikali Charles Hilary amethibitisha kujiuzuru kwa waziri huyo. Hata hivyo, moja ya video ambayo inamuonyesha waziri huyo akiwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuachia video hii uone namna ambavyo waziri huyu akiwa anazungumzia kile ambacho kimempelekea mpaka yeye akaamua kujiuzuru.
Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa usiku huu tarehe 25 mwaka 2024 nimeandika barua rasmi kwenda kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujiuzulu nafasi yangu nikiwa waziri wa utalii na mambo ya kale kuanzia leo. Nimefikia uamuzi huu ambao hapa kwetu si rahisi katika utamaduni wetu. Kutokana na imani yangu kwamba jukumu nambari moja la wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wakiwemo mawaziri ni kumsaidia katika kutekeleza ilani ya chama, na inapotokea mazingira yasiyo rafiki katika kutekeleza jukumu hilo muhimu kwa ustawi wa wananchi, ni vyema kutafuta jawabu kwa haraka ili kazi ya kuwaletea wananchi maendeleo iweze kuendelea na hata ikibidi kukaa pembeni. Mimi nimefikia uamuzi huo mgumu wa kukaa pembeni. Namshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuniamini kuniteua kutumikia Wazanzibari katika nafasi hii. Nitaendelea kuwa mtiifu kwa serikali pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Wakati wote nitakuwa tayari kutoa ushauri wowote utaohitajika kwa serikali ili kuhakikisha ilani ya chama chetu inatekelezwa kikamilifu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.